Na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amewataka wananchi kutosikiliza maneno ya baadhi ya wanasiasa wanaotumia muda wao mwingi kuwadanganya ili wagomee miradi mbalimbali ya maendeleo inayofanywa na serikali ikiwemo ile ya wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi, kwani kufanya hivyo ni kwenda kinyume na jitihada za rais katika kuelekea katika uchumi wa viwanda. Makamu wa rais amesema hayo leo alipokuwa akizungumza na wananchi wa kijiji cha Biswari ambapo mradi mkubwa wa sukari unatarajiwa kujengwa na wawekezaji kutoka nchini Uganda.
Makamu wa Rais amesema kumekuwepo na tabia zinazofanywa na baadhi ya wananchi kupinga miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo hufanywa na serikali, kitu ambacho amesema kisipoangaliwa kwa makini huenda kikahatarisha ukuaji shughuli za kiuchumi.
Tabia mlionayo sasa ya kupinga miradi ya maendeleo kwa sababu ya maeneo haitawapeleka mbali. Nilisikia kwamba wananchi hamjakubaliana na kiwanda hiki, na niliambiwa kwamba nikifika hapa kwenda nitapokelewa na mabango kupinga kiwanda hiki, lakini niliyoyaona nilipofika ni tofauti. Hongereni sana. Na ile changamoto iliyopo ya kuhamisha umiliki wa ardhi kutoka mkono mmoja kwenda mwingine, nataka niwaahidi kwamba nikifika Dar es Salaam na nitazungumza na waziri wa ardhi usiku huu, nihakikishe kwamba hili analifanyia kazi kwa haraka ili kiwanda kianze.
Awali makamu wa rais alipata fursa ya kuweka jiwe la msingi katika kiwanda cha chaki kilichopo eneo la Mafarasini na kisha kumalizia kwa kuzungumza na wananchi wa maeneo hayo.
Kwa hiyo ombi langu kwenu wote, muone kwamba kiwanda hiki ni chenu, mkilinde. Hujuma yoyote isitokee katika kiwanda hiki. Itauzwa ndani ya Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Kwa maana hiyo, watu wengi watapata kujua kwamba mpo na mna kiwanda cha kuzalisha chaki.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Tarime amesema kwamba ujenzi wa kiwanda hicho utasaidia kuongeza ajira kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuongeza pato la halmashauri hiyo.
Tuna imani eneo la mradi umelitembelea, umeliona na hali halisi umeiona. Ombi letu ni serikali ikubali kuagiza taratibu za kuwezesha uwekezaji ziharakishwe kama inavyofanyika kwenye miradi mingine, kwa kuwa vijiji husika vimeridhia na wananchi wapo tayari kuanza mradi huu.
Kwa hiyo na sisi tukaona na sisi tufanye hilo angalau katika kusapoti. Lakini pili, tumeona tutakuwa tumeongeza ajira. Tutakuwa tumeongeza ajira kwa Watanzania wenzetu.
Ahmed Nandonde, Channel 10, Mara.